Yusuf Diwan Online TV.
Wanaoguswa na hili wapo na wala hawageuki nyuma katika kuyafanya mazuri, kwa kuwa wanajua kabisa haya mazuri ni ya kwetu wenyewe, tutakwenda kukutana nayo akhira biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunahitaji laptop, bado tunahitaji tena, mahitaji yetu tunahitaji laptop zenye uwezo mkubwa, lakini tunahitaji desktop, tunahitaji mataa, tunahitaji maiki za aina mbalimbali za wireless na zile za waya kwa kawaida, lakini kadhalika tunahitaji vile vile stendi za kamera, tunahitaji kamera zenyewe za aina mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Vipi kwa wewe ambaye utatufadhili sisi katika kuendesha darsa za aina mbalimbali, dunia ikanufaika, katika kuendesha taalumati za aina mbalimbali, dunia ikanufaika, wewe utakuwa unachuma kila mahala, kila siku, kila dakika, kila sekunde biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ewe ndugu yangu, mahala popote ulipo wewe, ikiwa ndiyo chanzo cha kumfikishia ujumbe huu mtu ambaye unaamini ana uwezo wa kuweza kuyafanya makubwa biidhnillah, nawe utakuwa ni mmoja katika wale ambao bila shaka wala wasiwasi, nawe utaingizwa katika orodha ya waliofanya yaliyo mazuri biidhnillah. Kwa wale ndugu zangu ambao wanasema nacho kidogo na mimi nafsi yangu imeguswa katika hili, nataka basi angalau nitoe kidogo, namba zetu ni hizo hapo. Wewe unaweza ukatuma sadaka yako hapo insha Allah, na tukaipokea tukanunua vifaa, na wewe kila linapoingia darsa watu wakanufaika nalo, nawe Mwenyezi Mungu akakuandikia ni katika waliojulisha watu katika kuijua na kuielekea kheri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi, kheri ndiyo hii, tuikimbilie. Allah atujalie kila la kheri, na tunaandaa dua maalum kwa yoyote yule ambaye atakayetunga mkono. Tutakuwa na dua maalum kwa ajili yake biidhnillahi lkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Saidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa baad. Ndugu zangu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa idhaa hii bora kabisa, nikukaribishe tena. Langu jina ni Dr. Sabas El Kubra Adishti, niko hapa kwa ajili yako na nataka kushare nawe jambo kubwa sana kutoka katika ziara yangu hapa nilipo. Nipo nje ya Tanzania, lakini nimeona jambo zuri ambalo Sayyidina Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah amelifanya au lipo katika kuliimarisha, kulishughulikia jambo kubwa kabisa ambalo limenichukua nafasi na mimi kutoka hapa nilipo katika nchi hii niliyokuwepo muda huu niweze nami kushare nawe katika kitu hichi tena, baada ya maneno mazuri ambayo nimeyapitia yanasema, man yaishu mufakkiru linafsi faqa fasayaishun saghira wa man yaishu mufakkiru linafsihi wa ghairi fasayaishun adhima. Yani mtu yoyote ambaye anaishi akijifikiria mwenyewe peke yake tu, yani mselfish, ananiyu, basi huyu mtu ataishi akiwa ni mtu mdogo sana. Lakini man yaish mufakkir, mtu yote ambaye atakuwa anaishi aliyekuwa anajifikiria, mufakiru linafsi wa ghairi, anajifikiria yeye mwenyewe na anawafikiria wenzake. Kama kuna jambo zuri akatamani na wenzake walipate, basi huyo mtu fasaishu adhima, ataishi aliyekuwa ni mtu mkubwa sana. Mimi napenda niwe miongoni mwa watu ambao wanao sifa hii ya mwisho ya kujifikiria mwenyewe na kuwafikiria wenzake. Alhamdulillah, nimemwona Sayyidina Yusuf Diwan ni miongoni mwa watu hao ambao akipata jambo lolote zuri, basi aliishii kwake tu, anafanya jitihada ili na watu wengine waweze kupata kile ambacho yeye anaweza kuona kinaweza kuwa na manufaa muhimu zaidi katika jamii na katika umma kwa ujumla wake. Ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji ambaye muda huu unatutazama na kufuatilia, nikwambie kwamba katika tukio kubwa ambalo Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah amekuwa akienda nalo, tukio la kijiti ambacho amekuwa akielezea Wallahi nikwambie kuna ajabu na kuna ajabu. Kijiti hichi ni ajabu kwa sababu kimekuwa kinaonyesha maajabu makubwa mno kutokana na utendaji wake, kadiri ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyowekeza material katika hicho kijiti. Fuatilia vizuri, Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah ameeleza maajabu ya utendaji wa kijiti ambacho kinaambatana na dua 12 kwa utaratibu maalumu wa mtu mmoja mmoja kwa mambo yake, na akasema hakuna nafasi ya kupata fursa watu wote, bali ni amejitahidi kupata nafasi ya watu 25 tu ambao ndio wanaweza akaweza kupata nafasi hiyo, wanaweza wakapata nafasi ya kupata vijiti hivi. Ni adimu na ni vichache na vina shida kabisa kuvipata. 25 tu ndio watu ambao wametakiwa na shekhe hapo katika ardhi ya Tanzania. Ni wewe chukua jukumu kuchukua nafasi sasa kufanya hayo. Mimi nikwambie kwamba nipo katika hali ya kukuhamasisha kheri hiyo ambayo tayari Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah ameipokea, naye akasema anahitaji kushare nasi tuweze kufanikiwa. Bwana we, katika maajabu ya kijiti hicho, mimi naomba nikumegee siri uweze kufahamu, na nazungumza hichi kitu nikiwa nimeshuhudia matukio ambayo yaliwahi kutendeka kutokana na kijiti hicho. Wallahi nikwambie, Allah subhanahu wa ta'ala ana mambo katika maeneo ameweka siri zake Allah azza wa jalla. Kuna mtu bwana alikuwa anasumbuliwa sana sana na ugonjwa wa macho, lakini haya macho yalianza katika hali kama maskhara vile, yani yeye alikuwa anafanya kazi, ni mtumishi, anatumika katika moja ya kampuni za simu. Sasa akiwa pale anahudumia, ghafla tu siku anaanza kuona kiza ghafla, kiza nini, mbona haone vizuri, haone vizuri. Mara anashangaa macho yanapotea. Siku ya pili tu macho imekuwa ni shida, anakuwa na hospitalini, anaambiwa oh bwana, inaonekana macho yako wewe yamekwisha kuwa na pressure, macho iko juu kabisa, na namna ya kufanya hapa hakuna, ni operation. Yani kwa muda mfupi mno anaambiwa tayari macho yashafikia hatua mbaya na inatakiwa hapo sasa ni operation tu. Subhanallah, akahangaika na bado ni msichana mdogo, akaa anasumbuka kuona inakuwaje tena operation muda huu, na hayo majibu anaambiwa na hospitali kubwa CCBRT ambayo inashughulikia na masuala ya macho. Angalia maajabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, kumbe yale macho yalikuwa ni macho ya sababu. Kumbe alitumiwa mzigo uweze kuja kuhakikisha kwamba unaharibu macho yake, unasumbua na ashindwe kufanya kazi zake. Allahu akbar! Kila alipokuwa akijaribu kufikiria kufanyia operation, nafsi ilikuwa inamkataa. Tena anafika sehemu anaingiwa na hofu kubwa, mpaka anasema jamani, mimi naona hapana, operation hapana, hapana. Hofu yake kumbe ilikuwa ndio msaada wake. Yalikuwa si macho ya kawaida, mtego ule ilikuwa tayari, angeingia kwenye operation tu angekuwa mlemavu wa macho moja kwa moja. Kama hivi ndivyo ilivyo, watu wengi wanasumbuliwa na macho, macho yasiyokuwa ya kawaida, ugonjwa wa kupoteza nuru ya macho, kuona vivuli vivuli, kufika sehemu mtu macho yakanauma, yanawasha, lakini pia macho yakawa makavu na mfano hayo. Watu wengi wanasumbuliwa na shida hii kutokana na sababu zisizokuwa za kawaida. Huyu dada alipata nafasi ya kutumia kijiti hichi ambacho kina kazi nyingi. Shekhe ameeleza, mfuatilie vizuri Shekhe Yusuf Diwan anachambua hapo Tanzania, anaeleza kwa uzuri kabisa maelezo mbalimbali namna gani ambavyo watu wanaweza kupata faida kutokana na kijiti. Miongoni mwa kitu ambacho mimi nimekishuhudia, kina uwezo wa kuweza kutegua mitego mbalimbali ya uchawi, mashetani, sihiri ambazo zimetegwa. Kuna watu wanakuwa wanapata accident, kumbe mtego hauko pale kwenye ile ajali, ni baada ya ajali tu utaona mtu anaharibikiwa mambo yake yote. Kuna mtu anapatwa na shida fulani, baada ya shida hiyo ndio yanaanza mambo mengine tena, yanafuatana mtiriko mara moja, kila siku kila siku. Maana yake ni kwamba huo ulikuwa ni mtego. Nikwambie, Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali kwa msaada wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kupitia sababu hii ya hichi kijiti ambacho amekieleza, nikusihi chukua nafasi, wahi, namba za simu ni hizo hapo, mpigie simu shekhe mwenyewe, ongea naye sasa, mwambie shekhe, popote ulipo katika taifa uliokuwepo, mwambie shekhe, nahitaji mimi hicho kijiti, nafanyaje, taratibu zikoje? Na ukishapata taratibu, utaingizwa Moja kwa moja pia katika zile dua 12, wallahi nikwambie utaona mwenyewe raha yake. Kama uko Tanzania unaweza kupata kijiti hicho, kama uko nje ya Tanzania unaweza kupata hicho kijiti pasi na shaka, kwa sababu tayari vinatumwa na vinawafikia watu na itawezekana kufika hapo ulipo. Chukua nafasi sasa, maajabu yake hatuwezi kuyadhibiti. Mimi nashuhudia tu kwamba ina uwezo mkubwa sana ya kufungua fungua, kutegua tegua mitego iliyotegwa na wachawi na mashetani. Sikwambii katika nyanja ngapi ambazo inafanya. Mimi nimekwambia hilo moja ambalo nimeshuhudia, dada yule baada ya kutumia kijiti, macho yalipokuendea akawa yuko safi kabisa, anaenda kupimwa CBRT, anaonekana yuko vizuri kabisa. Mzungu alishangaa, we imekuwaje? Ambia mimi nimetumia tu kijiti, na ikawa ni maajabu. Kumbe ilikuwa si macho ya kawaida, ni macho ya mitego, macho ya michezo. Kama ulivyokuwa wewe una presha ya michezo, presha yako kuchezewa hiyo, kijiti ni muhimu sana. Kama ilivyokuwa wewe una sukari ya michezo, sukari yako hiyo ya kuchezewa, kijiti ni muhimu sana. Kama ulivyokuwa wewe una mikosi, manuksi ya kuchezewa, mikosi na manuksi na balaa na magundu hayo, nikusihi kwamba mpigie Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Kazi ni nzuri ambayo anaifanya. Mungu atuwekee shekhe wetu na kheri kubwa itapatikana. Na wapenzi salamu nyote hapo mlipo, niseme tu tukutane katika wakati mwingine. Ikiwa mambo yatakuwa ni hivyo, basi kheri itakwenda kupatikana. Mpigie shekhe, wasiliana naye shekhe, atafanya kazi nzuri kwako. Mpigie sasa kwa namba hizo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wanaoguswa na hili wapo na wala hawageuki nyuma katika kuyafanya mazuri, kwa kuwa wanajua kabisa haya mazuri ni ya kwetu wenyewe, tutakwenda kukutana nayo akhira biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunahitaji laptop, bado tunahitaji tena mahitaji yetu, tunahitaji laptop zenye uwezo mkubwa, lakini tunahitaji desktop, tunahitaji mataa, tunahitaji maiki za aina mbalimbali za wireless na zile za waya kwa kawaida, lakini kadhalika tunahitaji vile vile stendi za kamera, tunahitaji kamera zenyewe za aina mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Vipi kwa wewe ambaye utatufadhili sisi katika kuendesha darsa za aina mbalimbali, dunia ikanufaika, katika kuendesha taalumati za aina mbalimbali, dunia ikanufaika, wewe utakuwa unachuma kila mahala, kila siku, kila dakika, kila sekunde biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ewe ndugu yangu, mahala popote ulipo wewe, ikiwa ndiyo chanzo cha kumfikishia ujumbe huu mtu ambaye unaamini ana uwezo wa kuweza kuyafanya makubwa biidhnillah, nawe utakuwa ni mmoja katika wale ambao bila shaka wala wasiwasi, nawe utaingizwa katika orodha ya waliofanya yaliyo mazuri biidhnillah. Kwa wale ndugu zangu ambao wanasema nacho kidogo na mimi nafsi yangu imeguswa katika hili, nataka basi angalau nitoe kidogo, namba zetu ni hizo hapo. Wewe unaweza ukatuma sadaka yako hapo insha Allah, na tukaipokea tukanunua vifaa, na wewe kila linapoingia darsa watu wakanufaika nalo, nawe Mwenyezi Mungu akakuandikia ni katika waliojulisha watu katika kuijua na kuielekea kheri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi, kheri ndiyo hii, tuikimbilie. Allah atujalie kila la kheri, na tunaandaa dua maalum kwa yoyote yule ambaye atakayetunga mkono. Tutakuwa na dua maalum kwa ajili yake biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.